Wakati unakemea, unapiga maombi ya kuvunja na kuharibu, kwenye akili yako tayari umetengenezewa mapepo wana nguvu, wana uwezo. Haya, utavunjaje? Lazima uanze kujiona kwamba wewe ni mkubwa kuliko mapepo, kuliko majini, kuliko mizimu. Tembea na hiyo akili. Mizimu ya upande wa kwenu, mizimu ya upande wa kwa nani, wewe ndio hiyo mamlaka umepewa. Umepewa uwezo, umepewa nguvu. Iko nguvu ndani yako ila hujui. Sema amen. Iko nguvu ndani yako, umepewa mamlaka, uwezo na nguvu kama mtoto wa Mungu. Malango ya kuzimu hawezi kukushinda. Hosea 4:6. Shetani ni dhaifu kwako. Sema shetani ni dhaifu kwangu. Mapepo ni madhaifu kwangu.
Mapepo ni madhaifu kwangu.
Majini ni dhaifu kwangu. Wachawi ni dhaifu kwangu.
Wachawi ni dhaifu
Iko nguvu ndani yangu isiyokuwa ya kawaida.
kwa.
Sema amen. Soma Hosea 4:6.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
mimi nami nitakukataa wewe,
mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu, kwa kuwa umeisahau sheria yangu.
usiwe kuhani kwangu tena, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu.
Umeona, watu wangu sio wa shetani, watu wa Mungu. Shetani hana watu. Sasa anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kitu gani kinachowafanya waangamie? Ni kwa sababu hawana maarifa. Kumbe ni jambo la hatari kwenye maisha ya mtoto Mkristo kutokuwa na maarifa sahihi ya Mungu.
Amen.
Maana yake utaangamia, utateswa nao mapepo. Kumbe maarifa kwenye maisha yako ni ya muhimu. Sasa leo Mungu, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu. Kumbe nani inatakiwa? Mimi hapa kuhani, inatakiwa nijaze maarifa ili kukupa wewe ya kimungu yaliyo sahihi, ili uwe na uwezo, ili uwe na nguvu dhidi ya maadui zako. Sema amen. Kwa kuwa umeyakataa maarifa, mimi nitakukataa wewe sio kuhani kwangu. Sasa mtu anasema mimi kwa najikuta nikakutana na mtu mmoja, yeye huduma yake ni ya maombezi tu, kwa hiyo yeye ndio amejikita hivyo. Kwa hiyo hao baada ya kumwombea, ukishamaliza kumwombea tayari imeisha. Haya, tayari yule mtu akishamaliza kuombewa imetoka hiyo, sawa. Haya, inatakiwa afundishwe sasa, na asipofundishwa atabakia mchanga, atabakia mtoto vile vile. Kwa Yesu alichokiagiza, nendeni ulimwenguni kote mkawafundishe watu, sio mkawaombee watu, mkawafundishe kuyashika yote niliyoagiza. Ndio maana tulitoa pepo kwa jina lako, tulifanya sasa, tokeni sikuwajua nini. Kwa nini hawakufanya ile kazi ambayo Yesu aliyoiagiza? Wao wakawa kinyume. Maana yake kwenye kufundisha ndio huko huko naombea na kuombea, lakini kuombea sio huduma. Si umenipata eh? Sio huduma. Kwa sababu muda wote watu watafundishwa mapepo tu, mashetani, mizimu, hivyo kwenye akili za watu wataanza kuona mashetani kila muda wote tu, na maarifa atakuwa hawana, baadaye wanaangamizwa yale yale.
Wala msiifuatishe namna ya dunia hii,
Wala msifatishe namna ya dunia hii,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu,
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu.
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu. Namna ya kuiponya nafsi yako ni kuubadilisha ufahamu wako na neno la Mungu. Wala msifatishe namna ya dunia, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Maana yake ufahamu wako ugeuzwe. Ufahamu wako usipogeuza, maana yake utabaki kwenye kuonewa. Amen. Luka sura ya 24:45.
Ndipo akawafunulia akili zao
Akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
wapate kuelewa na maandiko.
Sasa ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Sasa namna ya kuiponya nafsi yako. Utaiponyaje nafsi yako kutoka kwenye huu mtego wa mashetani? Maana yake kuugeuza ufahamu wako kwa neno la Mungu, kuubadilisha ufahamu wako kwa neno la Mungu, kuanza kujua vitu sawa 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 na neno, kujua neno la Mungu sawa sawa, maana yake akili yako, ufahamu wako ukubaliane na neno. Akili yako maana yake ukitembea na ule ufahamu wa kujua mapepo yana nguvu, wachawi wana nguvu, mizimu wana nguvu, maana yake huu ni ufahamu ambao haujabadilishwa. Kwa utaendelea kuwa mateka. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo na mfanye upya nia zenu, akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Kadri unapojifunza neno, ufahamu wako haubaki hivyo hivyo. Ufahamu wako unabadilika, unafunuliwa maandiko. Kolosai 3:1-2.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko. Maana yake neno la Mungu, tafuta neno la Mungu. Pointi ya namba 2, kuujaza moyo wako neno la Mungu. Namna gani nafsi yako, namna gani unaweza kuiponya nafsi yako? Kwa nini kuiponya? Kwa sababu matatizo yote yanatoka ndani ya nafsi. Matatizo yote yanatoka ndani ya moyo. Mashetani yanapata nguvu kupitia nafsi zetu. Sasa namna ya kuiponya nafsi yako, kuujaza moyo wako neno la Mungu. Efeso 3:17.
Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina
Ongeza sauti. Kristo akae mioyoni mwenu kwa
imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo.
Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Akae mioyoni. Kristo ni nani? Kristo ni neno. Sasa akae mioyoni mwenu. Maana yake namna ya kuiponya nafsi, neno la Mungu kuliweka ndani ya moyo. Sasa unaliwekaje kwenye moyo? Kwa njia ya kulisoma, kwa njia ya kujifunza. Pale neno linaingia ndani yako, unabadilisha ufahamu wako na kuiponya nafsi yako. Wakolosai 3:16.